Naam, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Mkubwa Media? Diamond ametangaza kumsaini msanii mwingine katika lebo yake ya WCB. Yaani kuna msanii mpya ambaye anakuja kusainiwa kama ilivyo ada, wasanii pale Wasafi, kila akitoka mtu basi huwa anasaini. Kwa mfano alivyotoka Harmonize akaja Zuchu, baadaye akaja akasainiwa Hanstone, then alivyotoka Rayvanny, tunaona sasa hivi kuna msanii mwingine ambaye yuko mbioni kusainiwa pale WCB. Yeye aliweza kuweka kipande cha mkataba, kwa sababu ni mkataba wa WCB ambao unasema hivi kwamba mkataba wa kujiunga na kampuni ya muziki. Mkataba huu unaingiwa leo tarehe 2 mwezi wa pili 2023, manake mwaka huu, manake kuna mkataba unakuja hapa. Akasema kati ya Wasafi Limited, Wasafi kampuni WCB, kampuni iliyosajiliwa kwa sheria za Tanzania kufanya shughuli za sanaa yenye makao yake makuu Kijitonyama, sanduku la posta hilo hapo Dar es Salaam. Katika mkataba huu itajulikana kama kampuni. Kwa mambo mengine yakaendelea hapo mbele. Kwa hiyo manake kuna msanii ambaye inasemekana kwamba atakuja kusainiwa pale WCB. Sasa bwana, mambo yamekuwa mengi mjini. Yaani hapa mambo yamekuwa mengi kwa sababu tunaambiwa kwamba kuna msanii ambaye anafanya vizuri sana, mkali wa ile nyimbo ya Mapopo, hapa namzungumzia au sio, namzungumzia Mavokali, lakini kwa namna moja ama nyingine yeye ndiye anayehusishwa, kwa sababu baada tu ya Diamond kuweza kuweka kitu kama hicho, Mavokali akaweza kusema kwamba deal done, deal done kupitia ukurasa wake wa Instagram akaweza kuweka ujumbe wake na kuweza kusema deal done, lakini pia akaweza kufuta posti zote ambazo alikuwa ameziposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ni kitu ambacho kinaonekana kabisa kwamba sasa hivi mshikaji huyu anakuja kuleta kitu kipya pale katika lebo ya Wasafi. Hatujui ni kitu gani ambacho kinaendelea, pengine inawezekana ni tetesi ama vipi, lakini tunaambiwa kwamba huyu ndiye anahusishwa bwana kuingia pale Usafini, au sio bwana? Na kama unavyojua ni kwamba huyu jamaa ni jamaa ambaye anaimba na staili yake ambayo anaimba inafanana sana na Diamond Platnumz. Kwa hiyo anahusishwa kwa namna nyingi sana kwamba yeye atakuja kushika mikoba ya huyu msanii Rayvanny. Sasa tunaona watu wengi sana wamekuwa wakizungumza kuhusiana na hili sakata, lakini tunaambiwa kabisa kwamba mambo yatakuja kuwa bam bam, au sio bana? Na kiufupi tu ni kwamba Diamond yeye mwenyewe hataki kabisa kupoteza muda, kwa sababu aliwaahidi mashabiki kwamba atakuja kumtoa msanii mpya, au sio bwana? Na kwa hiyo basi watu wajiandae kwa kuweza kujua kwamba ni msanii gani, lakini aliweza kuficha mambo mengine ambayo yamekuwa yakiendelea. Kwa hiyo wengi wamekuwa wakizungumzia kuhusiana na issue hii, lakini media nyingi sana imezungumzia kuhusiana na Mavokali kuingia pale Wasafi, na wengi wakasema kwamba inawezekana likamkuta jambo gumu, au sio bwana? Na kiufupi tu ni kwamba huyu jamaa anajua kuimba, kwa manake kama ataweza kusainiwa pale katika record label ya Wasafi, basi itakuwa ni bonge moja la dili. Mimi sina mengi sana ya kuzungumza, uona maoni gani? Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like na kucomment kwa kwanza kupata habari zetu ndani ya Mkubwa Media.